Haya, nafundisha somo la utoaji na nikasema kuna utoaji koma na utoaji unaomgusa Mungu. Jana wakati naanza ni kama niliwavuruga, lakini baadaye mkanielewa kweli, mkafurahi. Na ambaye anaangalia kwenye TV Amani Mwasote, nimeongea yalipoona tu akanikamata hapa, nikabidi nipeleke nikaongee sasa na ulimwengu wote. Nimeona comments nyingi sana, wengi wakakubaliana na lile fundisho. Kwa hiyo kuna utoaji, sema kuna utoaji na utoaji unaomgusa Mungu. Nikasema Wakristo wengi wanatoa kama unavyotoa, lakini hamjawahi kumgusa Mungu. Unaona tofauti huo? Wote tulioko hapa tunatoa, lakini nini ambacho kinatupa ili tuwe salama? Tunataka tufike viwango ambavyo tukitoa tumguse nani? Ongea basi mwanangu, tumguse nani? Au wali umekuwa shida tena? Tunataka tutoe ili tumguse Mungu. Na Mungu nikasema akiguswa huwa hanyamazi, anashuka na kufanya. Haleluya. Lakini nikakupa kitu ambacho kilikuwa gumzo na kwenye mtandao kwamba utoaji una kanuni, na kanuni ya kwanza ya utoaji ni umiliki. Nikasema huwezi kutoa bila kumiliki. Yuko mtu anaongea naye ananielewa? Utanielewa tu. Huwezi kutoa kama humiliki. Baba mchungaji yuko hapa. Nimeshika nini? Akiniomba simu naweza kumpa. Kwa nini nampa? Nimeimiliki. Baba mchungaji leo hapa pamoja na upako alionao, akiniomba ndege ni kama natafuta damu yangu. Kwa sababu inawezekana hata ndege sijawahi hata kuwaza kumiliki. Jamani, mnanielewa? Kwa siwezi kumpa kwa sababu similiki nini? Ndege. Yuko mtu anaongea ananielewa? Tunatoa, tunapotoa tunatoa vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvifanyaje? Kuvimiliki. Yuko mtu anaongea ananielewa? Kwa nikasema utoaji umekaa kwenye kanuni. Huwezi kutoa, narudia tena, kama hujamiliki. Tunatoa tunavyoweza kumiliki. Sasa tukasema hivi, tunaposema kuna utoaji na utoaji unaomgusa nani? Naomba tuanzie kitabu cha mambo ya nyakati, ilikuwa Wafalme wa Kwanza, I'm sorry, sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Msomaji wangu, mpeni binti yangu tena mic. Ni neema pia binti yangu kusoma, watu wanakuona eti. Oh.
Sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe.
Nisikilize hapo. Basi mfalme akaenda wapi? Jamani tuwe tunasikiliza. Basi mfalme akaenda wapi?
Gibeon.
Mbona muongei? Basi mfalme akaenda wapi? Gibeon.
Ili atoe dhabihu huko.
Ili atoe nini? Wapi? Huko wapi?
Gibeon.
Gideoni.
Gibeon.
Gibeon.
Kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Ndio.
Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Baada ya Sulemani kutoa, baada ya kufanyaje?
Kutoa.
Kumbuka tunaongelea juu ya utoaji unaomgusa nani?
Mungu.
Maana kuna utoaji koma na utoaji unamgusa nani?
Mungu.
Angalia Sulemani baada ya kutoa sadaka yake ikagusa moyo wa nani?
Wa Mungu.
Kuna mtu ananipata akiongea?
Amen.
Ukagusa moyo wa nani?
Wa Mungu.
Nina maana hii, kila wakati Tunapotoa sadaka inayomgusa Mungu, Mungu hajawahi kunyamaza. Ningelikuwa Tabora moja ningesema amina. Tunapotoa sadaka inayomgusa Mungu, Mungu hajawahi kunyamaza, huwa anarudisha. Kwa kumbe bado hatujatoa. Kumbe wote mndani tunatoaga, lakini hatujatoa sadaka inayomgusa nani? Akamtokea kwenye ndoto, anamwambia omba lolote utakalo nami nitafanyaje?
Nikupe.
Endelea mwanangu.
Mungu akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Asante sana. Utasoma kwa wakati utishia hapa kwamba kuna sadaka na kuna sadaka inayomgusa nani? Mpaka hapo tuko pamoja? Naomba usome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Genesis.
Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Tunaingia hapo. Ikawa hatimaye nani?
Kaini
akaleta nini? Na sadaka kwa nani?
Kwa Bwana.
Naomba mfuatilie ndipo utakaponielewa. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao na sadaka kwa nani?
Kwa Bwana.
Ukumbuke pointi tunayoongea, kuna sadaka na sadaka inayomgusa nani?
Mungu.
Ehe.
Habili naye akaleta wazao.
Baada ya Kaini kuleta, Habili naye akaleta nini?
Wazao wa kwanza wa wazao.
Sio mazao tena, Wazao. Akaleta wazao wa kwanza wa wanyama.
wa kwanza wa Ndiyo.
Ndiyo.
Na sehemu zilizonona za wanyama.
Na sehemu zilizonona za wanyama.
Bwana akamtakabari.
Bwana akamtakabari nani?
Habili na sadaka yake.
Na nini?
Na sadaka yake.
Na naomba niwaulize, waliotoa ni wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Kaini na Habili.
Kwa nini sadaka ya Kaini haijakubalika?
Haikumgusa Bwana.
Haikumgusa Mungu. Sijui kama kuna mtu anaongea na ananielewa. Unapotoa haijamgusa Mungu. Na kwa nini haimgusi Mungu? Ni kwa sababu hujui tafsiri ya utoaji. Sasa nataka nikupe maana ya utoaji. Utoaji ni nini? Tunasema utoaji ni kitendo cha kuhamisha umiliki wa vitu alivyonavyo mtu kwenda kwa nafsi nyingine. Utoaji ni kitendo cha kuhamisha umiliki wa vitu alivyonavyo mtu kwenda kwa nafsi nyingine. Kwa hiyo basi inaweza ikawa hivyo vitu vilivyohamisha umiliki vimeenda kwa mtu au vimeenda kwa Mungu. Narudia kwa mara ya mwisho. Utoaji ni kitendo cha kuhamisha umiliki wa vitu alivyonavyo mtu kwenda kwa nafsi nyingine. Wachungaji wangu mtanisaidia na msikilize sana kinacholeta shida kwa watoto wetu katika nyumba ya ibada. Wakristo wengi hawajamgusa Mungu kwa sadaka zao, kwa sababu walipoleta sadaka zao hawakuhamisha umiliki. Yuko mtu anaongea ananielewa? Unaleta sadaka madhabahuni, baada ya kuileta unataka ufuatilie matumizi ya nini? Naongea na binadamu ananielewa? Kwamba tulitoa wiki iliyopita sadaka madhabahuni. Ile sadaka imefanya kazi gani? Bado hajahamisha umiliki. Hivi Kiswahili kinaeleweka? Bado hajahamisha nini? Ndiyo maana sasa sadaka tunazotoa hazijamgusa nani? Unaona kazi kwa umri ulionao umetoa sadaka sana na hujaona mtu akiongea, kwa sababu bado mpaka leo hata sadaka uliyotoa jana hujahamisha umiliki. Kumbuka, utoaji ni kitendo Cha kuhamisha umiliki wa vitu alivyonavyo mtu kwenda kwa nafsi. Ukianza kuuliza bado hujahamisha umiliki, imeenda madhabahuni lakini bado inakuuma. Na ndio maana nimwambia ni makosa makubwa kwa mchungaji kumwambia Mkristo toa sadaka itakayokuuma. Yaani kisha muuma tu hahamishi umiliki. Kwa sababu sina kuuma kila wakati. Nilitoa nikasema jana nikichukua hili koti nikampa mwanangu hapa hili koti hili. Tuko pamoja? Naongelea juu ya maana ya. Nikichukua hili koti nikampa huyu kaka huyu, alafu akachukua hili koti leo sasa hivi akaenda kulima majaruba kwa koti ambayo mimi nimeinua kwa shilingi 50,000. Yeye nimempa, si ni la thamani 50,000. Nimempa, anaenda kulima majaruba. Mimi nikamkuta yuko kwenye majaruba ya mpunga, nikaanza kugombana naye. Namwambia mimi nimetoa hii koti lina thamani kubwa, wewe unakuja kulimia majaruba. Bado linaniuma, sijahamisha umiliki. Anayenielewa sema amina. Nimesikia kuna watu watano wamenielewa, wengine bado. Mtanielewa tu. Nikijenga hoja hapa ndo mtanielewa kufundisha mambo ya utoaji. Ninapotoa ili koti sitakiwi kulifuatilia. Yeye aende nalo kwenye mvua, aende nalo kwenye majaruba, aende akalime maharage, atandike liwe kama nguo ya kulalia, ajifunike. Hayo hayanihusu. Mimi nimemaliza, nimehamisha umiliki kwake. Kilichomletea shida Kaini baada ya kutoa hakuhamisha umiliki. Kuna mtu hajanielewa bado. Kaini hakuhamisha nini? Umiliki. Alipotoa bado kulikuwa na dukuduku kwenye madhabahu. Anaona ametoa vitu vingi, kwa hiyo roho inamuuma. Mwenzake Habili alipopeleka pale akahamisha umiliki wote, akamwambia Bwana, maisha niliyonayo ni wewe umenipa, fedha ulizonazo ni wewe umenipa, ng'ombe ulizonazo ni wewe umenipa, mbuzi nilizonazo ni wewe umenipa, kondoo nilizonazo ni wewe umenipa. Mimi tu nimeleta sehemu ya ulichonibarikia, nimehamisha umiliki kwako. Alipohamisha ule umiliki, mbingu inasema Bwana. Yule mwenye ndevu amenielewa vizuri. I can see you brother. Unajua mtu unamuona, maybe I'm a teacher, by professional. Yaani unajua mtu, unajua ni hisi, ni hivi hata kama uelewe elewi, jifunze tu kufanya namna hii. Nijue kwamba tuko pamoja. Hasa mtu amekaa tu utafikia anaangalia kideo, wewe hawa wameona kinyesi tu. Watu wenyewe ni weusi kama mimi, utashindwa hata kuchumbiwa. Kwani hujaiona hiyo sura yako? Alafu ni kijana alafu nanuna. Utasemeshwa wewe? Muulize mwenzako ulichonunia nini? Kwa sababu tunafundisha kutoa. Kuna mtu ananielewa? Naeleweka? Naeleweka? Mbona amina ndogo? Naeleweka? Sadaka yako imguse Mungu, jifunze kuhamisha umiliki. Oh my God. Unajua mara nyingi tumejifunza kufundishwa kwa kukutisha. Anakuambia nimetumwa na Bwana ili utoe. No, kutoa unambariki Bwana, huyu anakudanganya. Hatutoi tumbariki Bwana. Hivi una kitu gani cha kumbariki Bwana wewe? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sasa utatoa nini ambacho hana? Unatoa ili ujibariki mwenyewe. Hujanielewa bado? Nasema hivi, ninatoa ili nijibariki mwenyewe. Na the moment unapotoa, mnufaika wa kwanza katika kutoa sadaka ni mtoa sadaka. Haujaelewa? Ningekuwa Tabora ningesema amina. Tunapotoa hebu nisikie mtu mmoja akisema ninapotoa sadaka mnufaika wa kwanza ni mimi. Are you serious? Tuna pamoja? Kwa mnufaika wa kwanza ni nani? Mnufaika wa kwanza ni nani? Kwenye kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 41. Marko 12:41.
Marko 12:41. Yes, madam.
Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane.
Sikiliza hivyo, akaja mwanamke mmoja
mjane, maskini.
Maskini. Yaani sio mjane tu, ni mjane lakini
maskini. Akatia senti mbili.
Akatia senti
mbili. Kiasi cha nusu ya pesa. Akawaita wanafunzi wake.
Akawaita wanafunzi wake.
Akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Akawaambia, amini nawaambia,
Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini.
Imepotea.
Bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yote pia.
Umemsikia? Kwa nini za zingine hazikugusa? Hawakuhamisha umiliki. Mjane. Na hii pia wachungaji natufundisha. Siku nyingine mnakaa kwenye sadaka, mnaangalia hapo. Sio Yesu alikuwa katika ulimwengu wa roho, akaona hapa imesema alikaa karibu na nini? Chopo cha nini? Ngoma ilikuwa inaangalia hivi. Wa nani? Wa Mungu. Walikuwepo waliotoa pesa nyingi, lakini Mungu hakuguswa. Na hii nitakupa baada ya kutoka kwenye hii point ya kwamba kanuni katika utoaji ni umiliki. Nakupa kanuni nyingine ambayo itakusaidia sana. Akatoa senti 2, ile senti ikagusa mbingu. Inaonekana yule mwanamke alihamisha umiliki wote. Ukiwa na matajiri kanisani wanataka wakuendeshe, kila wakitoa ni watu wa mipango. Sasa tumetoa pale, zimeenda wapi? Jamani, naongea uongo wachungaji? Zimeenda wapi? Hawa wanaposema zimeenda wapi, hawajahamisha nini? Yule ambaye ni maskini akishaweka, kwa sababu hana cha kutumaini ila damu ya nani? Si mnafahamu zile nyimbo zetu? Tulisema ambao mkuwepo. Kuna wakati majira yanabadilika. Ukiwa huna hela, unatafuta Mungu kweli, maana cha kutumaini ila damu ya nani? Kwa unaweza ukawa unatembea njiani, kwanza unajiona giant, huogopi hata gari, maana huna cha kutumaini ila damu ya nani? Ya Yesu. Yaani gari ulipishi na shetani anakuogopa kweli, lakini ukweli hela huna. Lakini kama ni kupiga pepo, ukisema tu shh, pepo zote zinaangukia Marekani, ila hela huna. Kipindi hicho pia nimekipitia. Badilika kama Daudi alivyosema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa nini? Wa mauti. Kumbe pia tunapokuwa kwenye majaribu, hatuwezi kudumu kwenye majaribu, ila tunapita. Nijapopita, we are pathing. Jamaa, tuko pamoja? Mungu anatubadilisha. Baada ya kutubadilisha, wimbo unabadilika. Unaanza wimbo mwingine unaita ya kwamba Bwana u sehemu yangu. Hapo umepata pikipiki. Umepata nini? Wimbo unaitwaje? Maana ukikaa kwenye pikipiki, ampapapapa, bodi ni wewe. Kwa wewe ni sehemu ya pikipiki hilo unawahi. Lakini mvua ikinyesha, wewe na yule cha kutumaini sina, mko sawa. Ila tu inakunyeshea kwa muda mfupi, kwa sababu uko kwenye nini? Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Nataka tutoke hapo tuende pengine. Tutoke kwenye cha kutumaini sina, tutoke kwenye Bwana u sehemu yangu. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Muulize mwenzako, mpaka ipo nyimbo mbili, wewe uko upi? Lakini mtie moyo, mwambie Bwana ni mwaminifu, atakutoa na hapo pia. Mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. Unaitwa liko lango moja wazi. Ni hapa tu. Baba mchungaji ananiambia hapa, mchungaji samahani, naenda Simike, naomba lifti. Gari liko pale, nafanya tu hivi. Pi, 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 pi. Liko lango moja wazi. Kaingie. Hoja nielewa bado. Yaani uko hapa, gari liko nje. Amesema naomba lifti. Chwe, chwe, chwe. Sasa kwa sababu Pengine hana gari, nasema naomba lifti, mimi nawaambia liko lango moja wazi, nenda kaingie. Kwani tunaambia liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingi. Na wewe liko lango moja wazi la gari, nenda kaingie. Mwambie wewe wimbo wangapi? Mungu ni mwaminifu, anatuhamisha kutoka wimbo moja kwenda wimbo, na iwe ni sehemu yako katika jina la Yesu aliye hai. Am I preaching somebody? Where are you? Uko hapa naye kuhubiria? Unanielewa? Sasa baada ya kujua hivi sadaka, namna ambavyo Mungu huwa anasikia kuguswa na sadaka ya mtu. Anasikia kuguswa na nini? Ndipo nikasema hivi, chochote ambacho Mungu amekiumba kimeumbwa ili kitoe. Kuna mtu hajanielewa? Chochote kilichoumbaji wowote wa Mungu umeumbwa ili utoe. Na unapotoa unatoa kitu chenye faida, lakini kinaweza kikawa kitu kingine. Kuna mtu hajanielewa? Muulize mwenzako, leo umetoa hujatoa? Msijifanye kama mjui biology. Yule mtu hajaelewa bado. Niendelee kufundisha? Nauliza, leo umetoa? Kama hujatoa mpaka sasa, unaweza kuwa kibwengo. Tangu umeamka asubuhi. Wewe waweza kuwa kibwengo eti. Hakuna cha askofu wala nani. Leo alipoamka. Ndio maana nakushangaa ukiwa mnyimifu kutoa kanisani. Wewe sio mtu wa kawaida, ni kibwengo. Kwa sababu uumbaji wa Mungu tuliumbwa ili tutoe. Naongea na nyinyi ni watu wakubwa. Nimesema hivi, unatoa kitu kingine chenye faida katika uumbaji wa nani? Mimi nimeoa. Nina watoto wangapi? Kuna vitu nimetoa nikapata mtoto wa kike. Kuna mtu hajanielewa hapo. Yaani kila kitu kinatoa whether you like or not. Na wewe utakapoolewa kuna jamaa atatoa, utapokea. Na kwa kuwa umepokea huwezi kung'ang'ana nacho. Baada ya miezi 9, whether you like or not, utatoa. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe unataka utoki, iko siku utatoa tu. Na kuna wenzangu wengine hapa mmeshatoa tayari. Kwa mnaona upana wa utoaji. Wewe uliumbwa kikutoa. Tunakushangaa usipoweza kutoa kanisani. Wewe kama sio jini makata, wewe ni kibwengo. Nimempenda brother kule nyuma mwenye ndevu kule ameshika hivi, wanaongea haya, hii imeingia, hii imeenda, hii. Hii imeenda, hii imeenda, hii. Nimependa, kumbe nimepata na walimu wananisaidia baba mchungaji. Yaani ukipiga sema ya hii imeenda, hii sawa hii. Kwa mnaweza kuona, yani kama yuko kijana hawezi kutoa, yuko kanisani, huyu sio mtu wa kawaida wachungaji. Huyu hakuumbwa na Mungu kwenye uumbaji. Huyu atakuwa jini. Nakwambia atakuwa jini. Kwa sababu mtu yeyote, yani uumbaji wowote wa Mungu umeumbwa ili ufanyeje? Very good. Sasa nasoma maandiko, watu wamenielewa sasa. Hii imekaa sawa, sema imekaa sawa. Ni sindano ndogo ndogo tu, hii sio kama ya ile ya Roho Mtakatifu. Oh, hii ni taratibu lakini inaenda alafu ya, hii, ya. Hii sawa hii. Sasa twende, kama uliumbwa ili nani, kanuni ya kwanza ni kanuni ya nini? Ya umiliki. Is it? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Yes, my daughter.
Mungu akasema nchi ni
Hebu soma vizuri basi. Najua unasoma saizi kwa sababu nilisema wa kuoa Mbeya, Tabora wapo wako. Nawaambia kuna watu wako huko. Mungu akasema. Sikiliza vizuri haya maandishi.
Hii mistari miwili. Mungu
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, ziko ndani yake, juu ya nchi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ikawa hivyo.
Ndiyo.
Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Asante sana. Najua ile andiko huwezi kulielewa. Kutoa miti ya matunda. Mungu alijua ardhi inamiliki majani. Hujanielewa bado. Kumbuka kanuni yetu ya utoaji, kanuni ya nini? Ya umiliki. Kwa namna nyingine, Mungu hataomba kwako kitu ambacho hukimiliki. Asante brother. Brother, wewe unanielewa sana ise. Wewe naweza nikakuiba tukaondoka na wewe. Unajua watu wenye kunielewa mimi naelewa na nakuelewa. Sikiliza, hawezi kuomba kwako kitu ambacho hukimiliki. Alipoiambia ardhi, nchi na itoe majani, itoe nyasi, itoe apple, itoe mapapai, itoe si machungwa, itoe malimau. Mungu alijua ardhi ameipa uwezo wa kumiliki hivyo vitu vyote, na aliposema itoe, mapapai yakatoka, sijui majani yakatoka, maepo yakatoka, machungwa yakatoka. Ninakufundisha lazima umiliki, na ukisha kumiliki hutamnyima Bwana. Muulize mwenzako, unamiliki nini? Ndio hapo sasa. Humiliki hata panya wa kufuga, huna. Am I talking to somebody? Naongea na mtu ananielewa? Si unaona Mungu? Watu wanasema oh, Mungu anachagua. Anaomba kitu ambacho tuko pamoja. Kwa nini anaiambia? Anajua tayari ndani ya udongo ya ardhi. Kwa namna nyingine, labda niongee neno hili. Mungu wakati anaiambia ardhi itoe, tayari anaiona ardhi ina mimba ya nyasi. Kuna mtu hajanielewa. Ina mimba ya apple, ina mimba ya papai, ina mimba, kaiomba itoe. Kumekumbuka ile kwamba ukishapewa wewe mdada miezi 9 isubirie, whether you like or what, utatoa tu. Tena unagombana na daktari, sasa mmenichelewesha, mimi naumia. Hey, ni wakati ndo unatoa. Kuna mtu hajanielewa. Tena nakwambia siku moja, nachelewa, nachelewa jamani, huyo hauna namna. Sasa hiyo spirit ikiingia kwenye utoaji, ukaona na mimba ya utoaji kwa ajili ya Bwana wako, kwa ajili ya madhabahu yako, na nikwambia hivi, hakuna atakayekuzuia wewe usitoe, maana kuna kitu umekibeba utapeleka madhabahuni. Toa damu hapa. Ndio maana tukisema utoaji, mtu anasema oh my God, oh, oh hallelujah. Wakati hatujasema kutoa alikuwa mkavu. Ilipoingia wakati wa kutoa, wakati tukasema naombe kwa ajili ya sadaka. Ndio maana mimi kanisani kwangu sianzagi kuomba wakati wa sadaka. Maana watu wataingia moja kwa moja rohoni. Useme Bwana tunapoenda kutoa, unasikia oh hallelujah. Oh, oh hallelujah. Akisema oh asante kwa ajili ya utoaji, unasikia oh hallelujah. Hana cha kutoa. Waone wapigaji wakiwa hapo wakati watoaji tu, wengine tu wako rohoni. Wakati wa sifa wanatoa macho kabisa, lakini hapa wakati watoaji oh rababa, hana cha kutoa, hamiliki chochote. Mwambie hivi, ukitaka kugusa Mungu miliki. Hivi kuna binadamu ananielewa? Yuko wapi anayenielewa? Umeona ufunuo, Mungu anaongea na ardhi kwa sababu ina mimba ya vitu vinavyotakiwa kutoka. Wachungaji wa Kristo wetu kanisani hawana wanachokimiliki. Tutawaua eti. Tutawaua, watatoaga na damu. Maana hawana. Yaani ikifika wakati watoaji hana lolote wala upako haupo.
Kuna mtu naongea naye? Naeleweka kabisa. Unajua mimi ni Mnyamwezi Kiswahili. Unaanza kutafakari kwamba ninahitaji kuwa mtoaji kwa kuwa asili yangu ni nini? Ni utoaji. Hivi umeamini hilo mpaka hiyo na kwamba wewe asili yako ni utoaji? Umeliamini hilo? Kwamba asili yako ni utoaji? Kama hutaki, mimi nakupa andiko tu. Mimi sina shida na wewe. Mimi utagombana na maandiko. Are you ready? Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe.
Alitwaa katika nini? Matunda yake, alafu akafanyaje?
Akala.
Baada ya kula Nani?
akampa na mumewe.
Mume wake. Tuko pamoja?
Amen.
Si imeisha hiyo?
Yes.
Akampa nani?
Amen.
Nataka nijenge hoja. Wengi hapo mnajua tu ni andiko la dhambi. Alikula tunda. Alikula tunda, naongelea juu ya utoaji. Ana mnikumbushe mlio na mpango wa kwenda mbinguni. Tukifika hapa tutamuuliza Mungu, hivi lilikuwa tunda gani? Maana sasa kuna hoja humo. Hivi lilikuwa tunda gani lile sasa? Tunda gani lile sasa? Wengine wanaanza hamna lile tunda la katikati hili anzeje? Limetoka hapa mpaka hapo, kitoka hapa mpaka hapo. Hivi hapo kuna papai? Mungu kwenye Biblia ameongea maneno mengine magumu, wachungaji ni mashahidi. Hivi angeshindwa kusema walizini? Hivi kuzini ni kazi ngumu kusema? Kama Mungu anasema wafilaji, hivi unaionaje hilo? Hili ni dogo ni gumu? Sasa naweza nika siku moja nilisoma kanisani wachungaji andiko walicheka wote, na aliyekuwa anasoma akawa anafikiri Biblia imekosea. Akasema unapoleta kutoa sadaka, mtu yeyote ambaye ameminywa pumbu, liko kwenye Biblia nitakusomea. Hana pumbu. Ninasema soma, mtu yeyote asiye aliyeminywa nikaambia pumbavu. Hivi umewahi kulisoma hilo andiko mchungaji? Na hapa leo. Alafu ni kitabu chenu mnakiogopa eti. Nikaambia msilete ulokole kwenye andiko ambalo limeandikwa kwenye wapi? Kwenye Biblia. Nakwambia hapo kwa nasoma mchungaji akasema mtu yeyote aliyeminywa anaangalia nini? Ngoja. Mtu yeyote aliyeminywa nikamwambia pumbavu. Yaani Mungu imeandikwa humo ndani, wewe unaliogopea nini? Ni tafsiri tu ya maandiko watu namna ya kule. Ni kwamba limeandikwa hiyo, mtu yeyote ambaye ameminywa pumbu zake asitoe sadaka. Ni kilema kwa Bwana. Lina maana gani kuminywa pumbu? Mtu asiyeweza kuzalisha, aliyehasiwa. Sasa haijasema aliyehasiwa, inasema aliyeminywa pumbu. Sasa watu hapo unaweza ukachoka, una hivi ujumbe hapa na upelekaje hapa? Ujumbe upo. Yaani nina maana kinacho sasa unapo hermeneutic yale maana nini kwamba mtu asiyeweza kuzalisha. Si mnafahamu ng'ombe ikiminywa pumbu haiwezi kuzalisha? Naongea na watu bado mko kiroho hamunielewa hapa. Sasa tunarudi kwenye ile andiko. Anasema naongelea juu ya kwamba asili ya mwanadamu ni nini? Ni utoaji. Hebu semeni, nielewa mchungaji. Asili ya mwanadamu ni nini? Au asili ya uumbaji wa Mungu ni nini? Nisikie wote. Asili ya kitu gani? Sasa nisikilize vizuri. Biblia inasema kwamba Eva akachuma kwenye nini? Kuna mtu anaongea nani nielewa? Akachuma matunda kwenye nini? Kitendo cha Eva kuchuma tunda na kula, au kitendo cha Eva kuchukua tunda, tayari inaonyesha kwamba Eva analimiliki tunda tayari. Yuko mtu anaongea naye ananielewa? Liko ndani ya uwezo. Kuna mtu anaongea naye? Kwa alipolichuma tayari ni la kwake, akalila, akaona ni nini? Ni tamu. Akampa na nani? Kwa sababu niwaulize, nani na wachungaji wangu mko hapa, ni nani aliyemfundisha Eva kutoa?
Kuna andiko? Hii ndio inatuonyesha kwamba uumbaji wa Mungu wote ni nini? Kwa tayari tunda amelikamata Eva limekuwa la kwake. Na kwa kuwa amelimiliki, alikuwa na ujasiri wa kumpa nani? Sijui kama kuna watu naongea nao wananielewa hapa. Hivi mnanielewa? Acha habari ya dhambi, naongelea juu ya utoaji. Alipolichukua tayari iko kwenye himaya yake. Analimiliki. Alipokula akaona tamu, akampa na nani? Na mme wake. Kwamba mme wangu kula na wewe. Tayari hiki kinajifunza kwamba uumbaji wa Mungu wote umeumbwa ili utoe. Kuna mtu naongea naye? Umeumbwa ili, kama mnanielewa fanya namna hii. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Kwa nilikuwa haya. Mpaka hapo tunaenda pamoja. Nimeeleweka vizuri? Haya, sasa ninaanza. Haya, wengi wanasema tutoe nini? Ndio swali sasa. Wangapi wana roho hapa? Wewe itakuwa kibwengo tayari. Una roho? Nauliza, una roho? Naomba usome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:5. Nguvu. Nimeuliza wangapi wana roho hapa? Wote mna roho? Sasa Mungu anataka utoe roho. Unajiuliza, baba, una maana gani tuiuze kwenye kikombe? Unapotoa maisha yako ya ibada kwa Mungu, unapotoa. Nilikuwa nasikia hapa mnafundisha juu ya ibada, nikasema I wish ningefundisha mimi juu ya. Ndio maana unanena kwa nini? Kuna mtu unaongea naye? Unanena kwa nini? Sasa kama umeweza kuachia na nguvu, kama unaweza kutoa roho yako kwa Mungu, kipi cha thamani kati ya fedha na roho yako? Naomba mnijibu. Mbona mjibu? Kipi cha thamani mbele yako kati ya fedha na roho yako? Kumbe ukiitoa roho yako kwa Mungu, hutamnyima Mungu fedha. Kwa kumbe tunaweza kutoa nini? Roho. Namba 2, anasema kwa moyo wako. Wangapi wana moyo hapa? Uko wapi? Moyo uko wapi? Sasa mchungaji mwingine anasema uko hapa. Hajui hata moyo ulipo. Moyo uko wapi? Haya, kwa mfano nikaja kwa mchungaji hapa, nikaingia tu, pap. Baada nikishatoa moyo hapa, anabaki nani? Si marehemu. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Sasa angalia Mungu alivyo wajabu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa kama unaweza kutoa moyo kwa Mungu, kipi cha thamani, moyo na shilingi 100,000? Kwa nini moyo? Unaogopa kwa nani? Marehemu. Kuna mtu anaongea naye naongea. Sasa ukifika eneo ambalo unaweza, ni jambo la pili hilo ambalo unaweza ukafanyaje? Ukatoa. Maana umesema huna cha kufanyaje? Mimi nakupa ambacho unaweza ukafanyaje? Ukatoa. Ukiweza kutoa moyo kwa Mungu, nakwambia wallahi wa rasuli, huwezi kushindwa kutoa shilingi 10,000. Kwa sababu 10,000 is very cheap rather than maisha ulionayo. Naongea mtu ananielewa? Naongea mtu ananielewa? Muangalie mwenzako, muulize hivi kipi cha thamani, moyo wako na 10,000? 10. Okay, muulize tena kipi cha thamani, moyo wako na 1,000,000? Kumbe kama unaweza kutoa moyo kwa Mungu, huwezi kuzuia shilingi 100,000. Tumeona tunaweza kutoa vitu vingapi? Mpaka hapo huna cha kutoa? Ngoja nikuongezee kingine kama huna. Mimi nataka tu na ukumbuke moyo ndio tunaongelea habari ya nafsi. Namba 3. Wangapi wana mwili hapa? Mtu aliye na mwili. Uko wapi mwili wako? Kabisa. Cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa kwanza. Kumbe tunaweza kutoa miili, baba mchungaji. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu tena ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Naongea na mtu ananielewa? Kumbe tunaweza kutoa nini? Mili yetu kwa Mungu. Nina maana gani? Vijana wengi leo hamwezi kutumika kwa Mungu. Ndio maana hapa leo tunaongea habari ya sehemu section yote ya wapi? Masoko nini? Soko Matola. Hivi ndio tulivyo hapa. Hawawezi basi, hawana hela basi, watoe mili basi ili waje wasikilize tunachokifundisha. It makes sense, is it? Kuna mtu anaongea naye? Unasema huna cha nini? Umekuja hapa umefagia, umefagia, umedeki. Huo sio ni mwili. Hujamtumikia Bwana. Una kitu cha kumtolea Bwana. Nasema una kitu cha kumtolea Bwana. Narudia tena, una kitu cha kumtolea Bwana. Hapa tumetoa vingapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Namba 4, unachoweza kutoa kwa Mungu, vipawa na karama. Kuna watu mko hapa ni waimbaji, lakini bahati mbaya sana unataka ubembelezwe. Dada fulani, jamani, usipokuwepo yani praise haiendi vizuri. Tangalia muda. Wewe si ndio bulldozer wetu? Unampigia kaka fulani kwa sababu ni mtaalamu wa drum. Sasa kaka, kwenye praise ukichelewa, bwana ina mambo mengi hapa, nauza machungwa. Kama mnataka basi nyie nifunge hii biashara, nije hapo mtanilipa. Wewe huna akili nzuri, umelogwa. Hiyo nguvu niliyokupa Mungu ya kutoa kuuza machungwa, akiiondoa, wewe sio mtu tena, ni marehemu. Mmepewa vipawa. Yaani ukijua kupiga keyboard, unapiga keyboard, ukimaliza unaondoka. Unangojea mpaka wakati mchungaji anasema alipo Bwana, ndo kamjamaa kanakuja sasa. Makalio yenyewe hana, anataka yeye. Kana wapimia tu. Pumbavu. Hiyo sauti yako binti unaoimba, Mungu akiamua kuichukua, unaweza kumpa mwingine. Nisikilize, Mungu amewekeza kwake ulimtumikie. Mungu amewekeza kwake ili mtolee. Anaweza kuichukua hiyo sauti akampa mwingine. Inukeni vijana wa Soko Matola, tuweze kumtolea Bwana, tumtumikie Bwana kwa nguvu zetu zote. Yaani mtu anasema tusimame ili tuabudu. Kabinti kanataka paka tayari. Mbona simuoni Dori hapa? Ndakata. I'm here daddy. Wewe nikikuona nitakuchapa vibao wewe. Mungu amewekeza kwa kusudi ndani mwako. Umeumbwa kiutoaji. Toa hiyo karama uliyopewa kwa Mungu. Sijui kama unanielewa. Utasoma kwa wakati wako Mithali 17:8. Mstari wa 4 mpaka wa 11. Wakorinto wa kwanza 12:4 hadi 11. Na kwa wakati wako utasoma Mathayo 18. Mathayo 18. Na kitabu cha mwisho utasoma Waefeso 4 12, 11 hadi 12. Waefeso 4 11 hadi 12. Kwa sababu ya muda sitasoma. Haya, namba ngapi hiyo? Namba 5. Wewe Mungu amekuumba una ujuzi. Unaweza ukatoa kwa Mungu. Wa TAG leo wanasema Bezaleli. Wangapi wanajua mfumo wa Bezaleli mnausikia? Hawa walitoa ujuzi akina Bezaleli, ni jina la mtu. Utasoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura, Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza hadi 11. Kutoka 31 1 hadi 10, mpaka 11. Kutoka 31 1 hadi 11. Lazima vijana mko hapa mmesoma. Kuna wengine ni madaktari, kuna wengine ni manesi, kuna wengine ni walimu. Pale kanisani ulipo, nenda kwa mchungaji, mwambie mchungaji, sina fedha lakini nina ujuzi. Unaonaje tengeneze darasa hapa? Tuanze nursery school. Hivi naongea na mtu ananielewa? Unaambia mchungaji, mimi ni daktari, kwa nini tusiweke hapa?
Tuanze kutengeneza vinyumba, vidarasa vidarasa kwa ajili ya dispensary. Mimi niko kwenye maabara. Mimi nauza madawa. Hujatoa ujuzi wako? Hujatoa ujuzi wako? Hujatoa ujuzi wako? Nilihubiri kanisani wachungaji ili andiko, nikahubiri. Kijana wangu akalia, alikuwa daktari hana kazi. Nisikilize wanangu, huo ujuzi, kuna watu humu ndani wana hela ila hawajasoma. Haujanielewa? Kuna watu wana hela ila hawajafanyaje? Nilisema jana, nikasema kama vile najivuna, nikasema hivi, mimi ukiniweka kwenye watu ambao ni maskini nitakupeleka jela na unafungwa mpaka kufa. Kwa nini? Nilijielewa. Nikikwambia vitu ambavyo navimiliki, yani unaweza ukachanganyikiwa kwa dondoko kafa tukafufua kesho. Nimetumia nilicho nacho kufanya. Apewe sifa Yesu. Kwenye fensi yangu mimi ni mfugaji wa samaki sato na kambale. Nina mabwawa. Nikiweka vifaranga 10,000 vya sato kwenye bwawa zangu, kila sato mmoja anazaa watoto 10,000. Sasa zidisha mara 10,000. Mimi mwenzako kama unioni vile usinikabe baadaye. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Haya, kambale nikiweka vifaranga 10,000, kambale mmoja anazaa watoto 25,000. Zidisha hapo uone kama hatujatafutana mjini hapa. Hatujivuni tu kama wakule, kwa sababu ya Bwana tu. Yuko mtu anaongea naye hapa? Unanielewa? Nafuga kila aina ya ndege. Kwangu ukikuta kila... Mtumikie Bwana, toa muda. Mwambie Bwana, nimefanya biashara yangu, naenda nyumbani mwa Bwana ili nikakupe muda nikakuabudu. Kuna mtu ambaye kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana masaa mangapi? Unatoa mangapi kwa Mungu wewe? Muulize mwenzako, hata muda huna. I'm very busy. Busy for nothing. Mnajua maana ya busy nyinyi? Busy maana yake ni be under satanic yoke. Kama mjanisikia narudia. Busy. Be under satanic yoke. Uko chini ya kifungo cha nani? Sasa endelea kuwa busy. Namba 7. Si ndio hiyo? Namba 7, tunatoa mali zetu. Hapo sasa ukigusa sasa ndio panakuwa shughuli kwenye mali zetu. Na kwa nini hawazitoi? Hawana wanachokimiliki. Naeleweka? Kuna mtu ananielewa? Lazima tutoe mali zetu. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Mambo ya Nyakati 20, Mambo ya Nyakati wa kwanza 29. Na ningeweza kusoma kwenye hii sura yote hapa msingetoka. Kuna vitu walitoa watu kwenye hili kanisa. Kuna mali baba mchungaji kwenye hii sura, mwende mkasome. Mpaka leo hii duniani kote hakuna mawe ya dhahabu yaliyoko hapo waliotoa nyumbani mwa Bwana. Nilijaribu kuthaminisha, mimi napenda kufuatilia kwenye asili, nikawa najaribu kuthaminisha yale mawe yalivyokuwa na thamani. Nikapiga kwenye nani calculator kazima haikunipa majibu. Jiwe hili, toa mali zako kwa Mungu. Naongea na mtu ananielewa? Wakristo wetu siku hizi mmekuwa watu ambao ni wavivu, lakini pia mtaki kutoa. Toa mali zako kwa Mungu. By the way, the mali ambazo umeziwekeza kesho zitafutika. Na mwisho, namba ngapi hiyo? Namba 8. Namba 8, toa fedha zako kwa Mungu. Sasa unatoa fedha, unamiliki. Toa fedha zako kwa Mungu. Utasoma kwa wakati wako. Hagai 2:8. Hagai 2:8 na Mhubiri 10:19. 10:19. Ukitoa mali zako kwa Mungu, ukatoa fedha zako kwa Mungu, Mungu anatiwa yani anajisikia vizuri. Ile sadaka yako inamgusa Mungu moja kwa moja.
Na ikisha kumgusa Mungu, Mungu anajisikia vizuri, na akijisikia vizuri, Mungu anaachilia kitu kwako. Jifunze kumpa pesa Mungu, jifunze kumpa mali Mungu, ili aweze kushughulika na maisha yako. Hiyo pesa uliyoiwekeza, jana mchungaji kuwepo, tulisoma kwenye kutoa mali kwa Mungu. Daudi anasema, na mimi nimeweka akiba kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Tumewahi kufundisha Wakristo wetu kuweka akiba kwa ajili ya Mungu.
Mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mololo, naye kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si ya mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wa Mungu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu.
Unasikia, kwa uwezo wa nini?
Nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu.
Amewekea akiba nyumba ya nani?
Ya Mungu wangu.
Naomba ujifunze kijana uliyoko hapa, maisha ya familia yako na ndoa yako yanategemea sana ulichokiweka leo. Mwekee akiba Mungu. Naomba nimalize na hichi kitu kisha tuwape wengine waweze kuhudumu. Ni somo refu sana. Nimesema utoaji umekaa kwenye nini? Kanuni. We, utoaji unakaa kwenye nini? Utoaji wowote wenye kumgusa Mungu umekaa kwenye kanuni. Na kama umekaa kwenye kanuni, kanuni ya pili ni upendo. Upendo. Kanuni ya pili ni upendo. Upendo. Kanuni ya ngapi? Ya pili. Nisikilize vizuri, na kama unaweza kuandika maneno haya yaandike. Nyuma ya utoaji wowote wa kweli upo upendo wa kweli. Nyuma ya utoaji wowote wa kweli upo upendo wa kweli. Wanangu, msikimbie kimbie, wako walimu hapo wa kuwafundisha, wameacha mambo yao. Naona Njemba mmeanza kufanya hivi. Tumeacha wengine, tuna mambo mengi, tumekuja hapa. Ni vibaya sana kuwaacha watu hao wa Mungu wamekuja kukufundisha. Ni vibaya sana. Tuliopata hivi vitu ni vya muda tu, utavipata. Nyuma ya utoaji wowote wa kweli upo nini? Nataka nikusikie, upo nini? Sema hiyo sentence kama nilivyokuambia. Hakuna utoaji, hakuna upendo, hakuna utoaji. Andika hiyo sentence. Hakuna utoaji, hakuna upendo, hakuna upendo, hakuna. Yaani mahali ambapo upendo haupo, hakuna utoaji. Hatuanzi kutoa, tunaanza na upendo. Nyuma ya utoaji wowote wa kweli upo upendo wa nini? Wa kweli. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16, mstari mwepesi wote tunausoma hapa. Yohana 13 mstari wa ngapi? Wa 16. Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii aliupenda nini? Tuseme wote, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa mwana wake wa nini? Hapo tuko vizuri. Naomba nikufundishe andiko hili tofauti na unavyolifikiria. Naongelea juu ya utoaji. Mahali popote ambapo kuna upendo kuna utoaji. Lakini hujanielewa. Naongelea juu ya andiko hili. Mungu hakuanza nini? Mungu alianza na nini? Upendo. Naongea na mtu ananielewa? Hakuanza kutoa, alianza na upendo. Kwa maana jinsi wa Mungu aliupenda nini? Kinachomsukuma ili atoe ni ule upendo wa kuupenda ulimwengu. Unajiuliza una maana gani mchungaji? Wanangu nisikilizeni. Huwezi kutoa kwa mtu usiyempenda. Kuna mtu hajanielewa. Hamtoi kwa sababu hamjampenda mchungaji wako.
Yaani wewe uko pale kanisani ili ungojee siku ya kuzikwa. Ndio maana ukitoa unaanza kumsema mchungaji wako. Tunatoa sadaka zinaenda wapi? Huna upendo. Lakini mtu yeyote mwenye upendo hawezi kujizuia kutoa. Mungu kinachomsukuma kumtoa mtoto wake anayempenda, that love. Ule upendo, anasema kwa maana jinsi hii. Si mnafahamu Yesu alikuwa Mungu? Jamani, sinaongea na nyie, si mnafahamu Yesu alikuwa Mungu? Yaani kwa namna nyingine, kwa sababu ya upendo analazimika kukata kidole kimoja ili ampe rafiki anayempenda. Kwa namna nyingine Mungu alikuwa amekamilika. Mnione hapa kuna Mungu, kuna Roho Mtakatifu na kuna Yesu. Tuko pamoja? Sasa nimeangalia ulimwengu ninavyoupenda, nafanyaje? Inabidi nitoe kiungo kimoja kiende ulimwenguni kwa sababu naupenda. Nina maana hii, huwezi kutoa kama hujapenda. Ndio maana vijana wakichumbia, anaweza asimpe baba yake chochote, lakini mchumba atamsomesha. Na wengine baada ya kumaliza kumsomesha amemtosa, anajinyonga. Jamani, yapo hayapo? Na nataka nikusaidie hapa, mwanangu wa kiume, usisomeshe mchumba, utakufa kabla ya kufariki. Wewe jipendekeze tu. Huyo mchumba sio ndugu yako. Akimaliza tu utasikia mimi nikimwangalia sio type yangu, ila pesa yako ilikuwa type yake. Yule mama alinigomea mke nani, mamake na mke wangu. Na kilichokuwa kinamsumbua yule mama, mimi ni mwembamba, akasema huyu atakuwa na ukimwi. Tunapita watu nye wembamba huu, wengine wanataka saa. Na kamera yako utaangusha hapo ulipoweka mguu wako mmoja. Aligoma kabisa. Jamani, tuko pamoja? Akasema simpi mwanangu mchungaji Lutengano. Kwanza ana ukimwi. Mwembamba, hiyo sikani kama mwembamba vile. Huyu atakuwa na ukimwi huyu. Mbili, hana hela. Na ukweli wanangu, nasema ukweli, nilikuwa cha kutumaini sina, ila damu ya nani? Nikipiga pepo zinapigika, ila hela hata 100 sina. Lakini mwamba nataka kuoa, na nataka kuoa, nina kimdada kimoja kizuri eti kimejajaa hivi, kimke changu cha nguvu nguvu hivi, very beautiful. Na mimi nimekipenda. Sasa nilipimwa mara 15 ukimwi, lakini mwamba bado mimi nikaendelea tu. Wakipima huko anasema hamna, pengine umekimbilia huko, mara tuko kwenye miguu. Lakini nikasema hivi, pambana. Nikamwambia mchungaji wangu, fanya mfanyavyo, hata mara 200, ila lazima nitoke na huyu dada, lazima nioe. Na mdada naye kazimika. Mama namwambia, wewe Wanyakyusa wakera wachawi sana. Anasema afadhali na mimi nikafundishwe nikawe mchawi, namtaka huyu huyu. Mwamba nimeimbisha mtoto aelewe. Wekeni misingi. Mtu anaenda kuchumbia naongea ongea tu hivi hivi, Kutoka 5:2 inasema funga. Nilikuwa nawachekesha siku moja, nilikuwa nawachekesha kanisani nawafundisha somo hili nilipofika hapa. Asema mapenzi ni ya ovyo. Unajua ni upumbavu, ni ujinga eti. Niko chuo cha Dodoma pale miaka hiyo, nikabahatika ndo simu zinaingia za Siemens. Tulikuwa tudogo hivi, kifanya hivi ni kama kakitoi kana waka waka hivi, mara mekundu mara nyeusi. Nikakapata kwa shida. Sasa nataka niwe nawasiliana naye. Kile kifanya hivi, nampigia simu mchungaji wangu. Nikiongea ongea na mzungu ya mchungaji, tunaongea pia hivi, dada fulani yupo, hebu naomba nimsalimie. Mzee haelewi kwamba niwekeza mwenzake. Baadaye nikasema nitakuwa mjinga namna gani? Upendo yani upendo, ukipenda umependa mpaka akili inataka kuvurugika. Nilichukua line baba mchungaji, simu nikaenda kununua line, nikaweka kwenye simu, nikampa. Mimi nikaondoka na line, mtoto wa mjini.
Mnacheza na upendo nyie. Alafu siku hizi vijana hawajawahi kupenda eti. Ni miemko tu. Kwani kazi ya makalio ni sikukaa? Kuna kazi nyingine? Kwani mimi ambaye sina makalio nimekaa hapa nimeazima ya kwako? Nimeazima ya kwako? Na kwa taarifa yako najisikia hivi hivi nilivyo slim. Kwanza inanisaidia nitembee haraka haraka hivi tu. Kama mzungu. Sasa wewe ikiwa makubwa unashindwa pengine kutembea, unakuwa mzito. Hatupendi umbo la mtu kwa sababu anaweza kaugua likapotea tako lote. Haya, likiisha ulipenda tako. Unajua tuongeage vya ukweli, ndio tunaongea na vijana hapa. Umependa mzigo huo. Ukamwambia, haya, akapigwa ugonjwa, vikaanza vikawa kama mchungaji Lutengano. Utaendelea kumpenda? Wengine mmeoa walikuwa wadogo, limetutumka kama limepulizwa na upepo, halieleweki, kabati si kabati, unafanyaje sasa? Makubwa, nikamwambia huna akili wewe, kwa sababu wenye maziwa makubwa Uarabuni wanadili, wenye maziwa madogo hawana dili. Unaona mambo yanavyokwenda hivi, wanalazimika Uarabuni kuchoma sindano yaongezeke. Mungu ni wa ajabu, anampa mtu kulingana na jinsi alivyo. Msipende alivyo, penda. Yani usipende vitu, usipende kwa mfano hivi, unampenda mtu kwa sababu anaimba, si kwa kaasi. Upendo wa kweli. Mwamba nikaacha simu nikaondoka na nini? Nilikuwa mjinga eti. Ndio nakumbuka sasa hivi nilikuwa mjinga mweu. Kwa sasa kazi inaenda kwa wachungaji wenzangu, wase naomba kidogo niongeleze. Kuna chomeka. Ukimaliza unachomwa, ambia ingiza kakwako. Nafikiri tuishie hapa. Upendo una nguvu. Huwezi kuwa mtoaji kama hauna nini? Sasa nikupe hivi vitu vitatu ambavyo nikuache navyo. Unapendaje? Naomba uandike. Utoaji wowote nimekwambia unaongozwa wenye utoaji wowote unaomgusa Mungu lazima uongozwe mpa unachokitoa. Upendo kwa unayempa unachokitoa. Jambo la kwanza ili utoe umguse Mungu, jambo la kwanza nimesema ni upendo wako kwa nani? Hakikisha maisha yako yanamcha Mungu. Anachokitafuta kwako mwanangu, Mungu anaposema utoe, wala sio pesa yako. Nakupa andiko ambalo litakufikirisha milele. Katika kitabu cha Mwanzo 22 1 hadi 2. Mwanzo 22 1 hadi 2. Biblia inasema hivi, Mwanzo 1 hadi 2. Mwanzo 22 1 hadi 2. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, na kule naye alitoa mwana wake wa nini? Ona ambavyo Ibrahimu anafanana na Mungu. Mwana wako wa pekee umpendaye, kama Mungu alivyompenda nani? Yesu Kristo. Isaka tena anamwelekeza. Kumbuka Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Wa kwanza nani? Wa pili? Ndio ujue naposema hivi upendo wako kwa unacho. Unajua Mungu angemwambia Ibrahimu, naomba unipe mtoto, tuwe wa kweli, angemtoa nani? Mbona muongee, angemtoa nani? Hana shida naye. Anataka unachokipenda, ndipo tamgusa nani? Akasema Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Na hapa siku nyingine nitakapokuja juu ya mlima wapo nitakaofanyaje? Si kila eneo unatakiwa kutoa sadaka. Si kila eneo unapeleka kutoa fungu la 10. Mungu amekuchagulia mlima mmojawapo ni kanisani kwako uliko. Leo mmekuwa wajinga, mnatuma kwenye runinga eti najiungamanisha na upako wa mtume fulani. Wewe umeferi, tena umeferi, umekuwa na division 1. Hatuweki madhabahu kila madhabahu. Kuna connection kati ya madhabahu na sadaka yako umpendaye. Sasa hapa nini tunajifunza hapa? Mungu hakuwa na shida na Isaka. Kwa taarifa yenu, wengi tumehubiri hapa, Mungu hakuwa na taarifa na nini? Na kueleza ukweli. Labda niwaulize, aliyempa Ibrahimu Isaka ni nani? Hivi Mungu kwa mfano angemtaka Isaka, angeshindwa kwenda tu kwenye chumba chake, anaamka Ibrahimu anakuta Isaka hayupo, angeshindwa? Mbona amnielewi? Angeshindwa kumuondoa? Yaani anakuja asubuhi anaingia hivi, anakuta mtu. Kwa Mungu ingeshindikana? Umejifunza nini hapa? Mungu alikuwa anataka aone upendo wa Ibrahimu. Kwamba Ibrahimu wakati hajampata Isaka alikuwa pete na kidole na Mungu. Si mnanielewa hiyo? Very close with God. Yaani karibu sana na Mungu, ana upendo mkubwa kwa Mungu. Sasa nataka muangalie Ibrahimu. Baada ya kukupa Isaka, je, upendo wako umehamia wapi? Kuna mtu hajanielewa. Nilipokupa Isaka sasa nataka nione nani wa thamani kati ya Isaka na mimi. Nimekupa Isaka sasa, alafu nimekuja na kuomba Isaka. Kumbukeni Biblia inasema akamjaribu. Ibrahimu tunajifunza aliona vitu vyote is nothing zaidi ya Mungu aliye. Akaambia unamtaka Isaka hata ukimtaka na mama yake nitakupa. Ukitaka na ng'ombe nakupa. Yaani kama wewe miaka 90 nimempata Isaka. Yaani wewe ninaenda na Ibrahimu siku 3 anatembea kwenda Moria. Alafu Mungu amenyamaza kwa kuwa amemfanyaje? Amemjaribu. Moria anakwenda baadaye anafika, na hajaaga kwa mke wake. Someni Biblia, mpaka anakufa Ibrahimu hakuwahi kurudi nyumbani. Mpaka Sara alipokufa ndio Ibrahimu tunamwona anarudi wapi? Maana baada ya kumwacha yule mtoto ameenda, hivyo alienda kusemaje? Baba ni muuaji. Limenikanyaga hivi kama kukuli kule na nchenja kabisa. Sasa nitarudi nyumbani. Nikipewa na mimi sumu na mke wangu. Akaenda zake kwingine. Ameenda mpaka pale. Ibrahimu akasema, Mungu, si ulinipa Isaka? Mimi na uhakika kama ulinipa Isaka, nina uwezo wa kumchinja Isaka afu kaleta mapacha 12 kwa ghafla. Sasa kama Bwana wangu aishivyo, akakanyaga huku, akakanyaga huku. Sasa nashughulika naye sasa. Mzee kuona na Ibrahimu angefaulu kumchinja Isaka, Yesu asingekuja. Maana mwamba ametoa damu. Mungu alipoona moyo wa Isaka amekamata namna gani? Ah, Isaka, hujaribiwagi? Si nimesema nimekujaribu? Akasema mimi mzee, mimi sijaribiwagi mimi. Mimi nikikusikiaga mimi sihitaji mchezo mimi. Sasa kuna watoto wenu hapa amejaribiwa ka 10,000 tu. Hajalala. Yaani hakaka tu kamoja. Kwani Ibrahimu alikuwa na wangapi? Upendo wako kwa nani? Upendo kwa nini? Na upendo kwa nini? Unampenda mchungaji wako? Huwezi kutoa madhabahuni unakosali kama hujampenda mchungaji wako. Naomba tusimame. Kama hii shule imekuelewa nitafurahi. Kwenye somo hili nina kanuni 15 za utoaji unaomgusa Mungu. Nimegusa ngapi? Ya kwanza umiliki, ya pili na upendo sijaumaliza, lakini hapo ulipopata pakusaidie kusonga mbele.
Wangapi wanampenda Mungu? Wangapi wanapenda wanavyovitoa? Nitaona, ndio maana anatafuta ile ya ngapi? Ya mwisho. Kana kwamba hapa tunakuja kusaidia watu kwa ajili ya msaada. Mchungaji wako sio kwamba anasaidiwa kama msaada, ameitwa na Mungu aliye hai. Naeleweka nachokiongea? Hauleti sadaka kama msaada wa Compassion. Hauleti hapa kama msaada wa wajane. Tunamletea Mungu aliye hai. Nione unachokipenda leo, maana nitasimamia sadaka unapotoa. Niliuliza jana mchungaji, na leo niulize, wangapi wamewahi kutoa sadaka? Sadaka sio mchango, 10,000. Nyosha nione mkono. Wachungaji geukeni nyuma. Sio mchango, sadaka. Yaani Jumatano, Jumapili ya nka. Mmeiona? Ah, mbona mnashusha? Umeona baba mchungaji? Na hawa napo ni pale mpaka toeni, toeni. Eti jamani tumsaidie mchungaji jamani. Ndo akaleta 10,000. Na walitoa hawa, mtu amekamaa, usipotoa unaingia kwenye laana, usipotoa laana iko juu yako, usipotoa laana tena. Ngoja nipeleke. Msiwe na misisimko kwenye kutoa. Nataka ujielewe. Ndio maana nimekufundisha ujielewe. Ndio maana ukiwa na msisimko unatoa leo, baadaye unaacha kutoa. Wakati amewahi kutoa sadaka shilingi 5,000. Si unaona? Wako watano. Ndio ujue kila anayetoa hapa ni 200, 500. Alafu tunasikia kwenye ampeke. Mimi nikasema hamna, tunatengeneza lile liwazi. Liko wazi kama kula za CCM. Nikamwambia hivi, ukiingiza humo sadaka, ukisikia nta haijakubalika, imegoma. Kwa hiyo antena utasikia kanisa, hiyo. Kama ni mgeni anaogopa, nini kimetokea? Maana tunataka sadaka isiyopiga kelele. Nyosha mkono wako mmoja namna hii. Sema, Yesu, ninakushukuru. Asante kwa upendo wako. Umenifundisha leo ili nikutolee sadaka na kugusa wewe. Nikumbuke Bwana, nisaidie kulifanyia kazi fundisho hili. Ninakupenda, ninakuheshimu. Kuanzia leo moyo wangu unasukumwa nikupende wewe, ili nikutolee sadaka nayoipenda, sadaka ninayoipenda. Ninajua nikikutolea sadaka nayoipenda hata wewe utaipenda. Asante Roho Mtakatifu, najua utanisaidia. Nisaidie kumiliki, nisaidie kumiliki ili nikutolee kwa jina la Yesu aliye hai. Nihuishe tena, nibadilishe mtazamo wangu katika jina la Yesu aliye hai. Hebu kila mmoja dakika mbili ongea na Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Mwambie Bwana kusaidia, usikae kimya. Mwambie Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Sijakwambia ukae, nasema mwambie Bwana, jieleze mwenyewe kwa dakika chache, dakika mbili tu. Mwambie Bwana, nimekusikia. Kuna eneo nilikuwa sijakuelewa. Nisaidie nikutolee sadaka inayokugusa wewe. Sijakusikia kama unaomba. Nimekupa muda ili uombe. Mwambie Bwana nisaidie, siwezi bila wewe. Sijasikia mwanangu ukiongea. Mwambie Bwana, mwambie abadilishe historia ya maisha yako. Palipo na upendo pana utoaji. Hakuna utoaji usioendana na upendo. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kibali. Asante Bwana, Tusaidie tumiliki, tusaidie tuwe na upendo, maana umesema nyuma ya utoaji wowote wa kweli kuna upendo. Bwana, tupe upendo ili tukupende wewe, na tupende tunachokitoa, na tupende tunapotoa sadaka. Baba, utukufu na wewe, na heshima na shukrani na enzi na mamlaka, katika jina la Yesu. Hebu tumpe Yesu makofi mengi sana.